Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa kupitia mkoa wa Songwe ndugu Aden Mwakyonde ameendelea na ziara katika wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambapo mapema hii leo amefungua matawi mawili ya Chama cha Mapinduzi CCM yenye zaidi ya wanachama 200. Akiwa katika tawi la Ihanda alikuwa na haya ya kusema.
Kufungua hili tawi, maana nimeongozana na viongozi wenzangu wa mkoa wa Songwe. Tunafurahia sana sana kwa kazi mlioifanya, na sisi tuko bega kwa bega na ninyi. Mama mwenyekiti alikuwa na ombi la kwamba walau kukarabati sijui ni kibanda au ni chumba, ni chumba kimoja, kukarabati chumba kimoja, simenti mifuko 10. Bwana mkuu wa katibu, simenti mifuko 10 hilo ile niseme tu nikimaliza Jumamosi tunaye nichangie mifuko 10 kwanza ya simenti. Alafu katika bati 30 nichangie bati 5 kwanza, tuanzie hapo. Tutakuwa tunakwenda, sisi tunakwenda taratibu, na nyie mtazidi kujikamua kamua ili tuweze kufanikisha. Naombeni muendelee na moyo huu wa kukijenga Chama chetu cha Mapinduzi. Shikamaneni pamoja kuhakikisha kwamba mwaka kesho tutapata ushindi, si ndio bwana mkubwa? Na kuaminia katibu wangu wa kata na mwenyekiti wangu wa kata.
Pia ametembelea tawi la Vwawa la Maguta na Mikokoteni.
Mheshimiwa mjumbe Halmashauri Kuu CCM Taifa NEC, Mheshimiwa Aden Mwakyonde, ndugu viongozi wa mkoa wa Songwe, viongozi wa chama cha wilaya Mbozi, viongozi kata ya Vwawa na wanachama wote kwa ujumla. Awali ya yote napenda kuwakaribisha katika shina la Maguta na Mikokoteni, shina namba 6.
Haya mashina yatunzwe. Tunayo tabia ya kuzindua mashina alafu baada ya muda yanapotea, na wakati mwingine vijana wanafungua mashina, kuna jambo wanalitarajia wakaona bado halijaenda sawa sawa, basi wanaona umuhimu wa kuendelea na shina unakuwa haupo. Sasa mimi nilikuwa nataka ili shina lipate mlezi, mtafute viongozi yoyote yule, yale ambayo vijana wanayahitaji basi wataendelea kuongea na uongozi. Bahati nzuri mneki yuko hapa ameyasikia, basi watakwenda kuyafanyia kazi.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Vwawa oye! Mbozi oye! Shina la wakereketo wa Maguta na Mikokoteni oye! Ndugu wana CCM, ninayo furaha kubwa sana kupewa heshima kubwa ya kufungua shina hili. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyekiti, hongera sana na katibu wako na wote wanachama wa hili shina. Kwanza kwa kujenga tu shina hili limetumia hela nyingi sana. Kwa mmejitolea, hizi hela mngeweza kusema tufanyie sehemu nyingine, lakini mkasema tuonyeshe wananchi wengine kwamba Chama cha Mapinduzi kipo imara hapa. Kazi mlioifanya ni kubwa, ni nzuri sana. Hongereni sana mwenyekiti. Ulikuwa unanong'oneza hapa kwamba mlianza 2019 na leo hii linazinduliwa shina letu. Nawapongeza, ili shina liwe imara, lisitelekezwe kama alivyosema katibu wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Msije mkakata tamaa, CCM tuko pamoja nanyi, yale yote mliyoyasema tutayafanyia kazi. Naamini na nyie mnataka kuwa wajasiriamali, si wafanyakazi wa watu. Hiyo ndio kitu kizuri na ndio sera ya Chama cha Mapinduzi, kwamba na nyie mjikwamue kutoka hatua ile mliokuwa nayo, sasa mwende hatua nyingine. Mimi niko pamoja na ninyi, tahakikisha kwamba vitendea kazi ambavyo mmeviomba basi vinapatikana kwa kushirikiana na serikali yetu. Yupo mheshimiwa diwani hapa, ameyasikia yule pale kakaangu. Kwa haya tutakuwa tunaulizana kila wakati, jeshi na hili limesaidiwa namna gani? Lakini mmesema kwamba vyombo vimechakaa, vichakavu, vinatakiwa kufanyiwa nini? Matengenezo. Sasa sijajua, je, hivyo vyombo vinafanyiwa matengenezo ni vya umoja au ni vya wale ndugu zetu?
Kuna matatizo ambayo huwezi ukamwelekeza bosi, inabidi urekebishe wewe mwenyewe. Kwa kwenye fungu letu tuna hela za kukopeshana, sasa tumeishiwa, kwa tunaomba tusaidiwe ili tukopeshane.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Basi katika hela hizo za ukarabati wa vyombo, ingawa nasema wanaogopa wasije wakatumbuliwa na mabosi wao, na sisi kama CCM hatutaki vijana wetu wapate shida. Nitakusaidieni walau Leo baada ya mkutano huu 200,000 walau mfanyie katika ukarabati wa hivyo vyombo. Baada ya mkutano huu tukimaliza. Asante sana. Nashuka katibu, endelea kuwa imara. Endelea kukipigania Chama cha Mapinduzi, endelea kuwakuna wengine waingie Chama cha Mapinduzi.
Najua unajua moto wangu.
Na nakuelewa sana kijana. Mwenyekiti, nashukuru sana. Kwa tuko pamoja, mengine tutasaidiana sisi kwa sisi. Asante. Sisi oye.
Mara baada ya kufungua matawi hayo na kushiriki kifungua kinywa kwa balozi wa tawi la Matengu Vwawa, ameondoka na msafara wake akiwa ameambatana na wanachama na kuelekea ukumbini licha ya uwepo wa mvua, ambapo ametembea zaidi ya kilomita 2.5. Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.